Sasa baada ya kujadili yale mambo ya uzembe, ile tabia ya uzembe yote, kibwagizo hapa kinakwambia matokeo itakuwaje. Baadaye utaona ni kama unachukiwa. Hawa wako nayo, mimi sina. Huyu yuko na hiki, mimi sijabarikiwa. Sio eti hukubarikiwa. Ukweli ni kwamba wewe mwenyewe uliyataka yawe vile. Angazia maisha yako ya pale mbeleni uone haya yote ni wewe umechagia.
Uzuri Mhm.
Kuna wale ambao hawana kwa sababu zingine, na hiyo ni ukweli, lakini hii yake mzembe huyu tunaongea saa hii amejitakia mwenyewe.
Mhm.
Naam.
Hivi unaweza kusema nini? Kuna wale wachapakazi lakini kazi wanaoifanya labda hawaishii kupata walichokitarajia, na hao utawapatia matumaini kwa njia gani?
Naam. Hao ambao wanafanya kazi na bado hawajafanikiwa,
Naam.
ninawapa matarajio kwamba hawawezi, wasichoke. Kuna shairi moja kwenye hili diwani linaitwa Lifanye, although ijapokuwa limo kwenye hiki kitabu, na ndipo nikasema hiki ni kito, kwa sababu jambo lolote unaloongea limo kwenye hiki kitabu.
Naam. Mhm. Ehe. Mhm.
Lifanye, hili shairi kwa ujumla linaongea juu, linakuambia lifanye jambo lolote unaloamua kufanya, lifanye bila kuchelewa.
Naam. Mhm.
Bora tu linakuletea manufaa ama matumaini.
Mhm.
Usiseme nitalifanya kesho.
Mhm.
Ikiwa saa hii umeamka unasema nataka kwenda kutafuta kazi mahali, usigoje ama useme siwezi enda pale, pengine nafasi hakuna.
Mhm. Naam. Mhm.
Wewe lifanye wakati ule ule. Usiseme eti utagoja kesho, kwa sababu wengine watakutagulia.
Mhm.
Kwa hivyo nawapa matumaini wale ambao wanajitahidi. Kuna mwingine hata anajitahidi kila siku, anaamka asubuhi anaenda kutafuta kazi, lakini masaa inasonga, baadaye anarudi nyumbani hajapata kazi yoyote.
Mhm.
Lakini usikufe moyo, siku yako inakuja.
Naam, nilikuwa nimeuona huu ushairi, ni ushairi wa 51, lifanye.
Naam.
Wamulo lifanye wala usisitesite, lisikutie ufinye likakufanya ujute, likuvishe surupwenye kwa simanzi likutote, ningalijua nifanye, ningefuzu nisitete. Lifanye kipangilio, liende mtawalia, usirukie vikio, ukadhani wafungia, ngazi iso vipandio, tahadhari kushukia, isiwe kafanya sio, ubaki waning'inia. Lifanye uli makini, litulie kwa kuwaza, jiulize lipi kwani, shaka kuzihozahoza.
Hoza hoza, kuziondoa
Ufanyalo asilani, lisipatwe na mauza, litimize ulaini, unadhifu kutukuza. Lifanye uwape chongo, washauri wahadaa, wengi wao ni maringo, wakikwamba waduaa, watazitungua tungo, wakugubike butwaa, msasa upigwe bongo, uyatende ya sofaa. Lifanye ung'ang'anie, ujasiri wa kakama, fanaka utazamie, jitakie yalomema, fundo moyo sijitie, utishiwapo kukwama, roho kaza ufikie, kilele cha yalomema. Lifanye na liwe gumu, lili ni walo uzani, lisikupe ng'amung'amu usingizi, likubwage uthiani. Lisikupe ng'amung'amu umaanisha nini?
nisikupatie wasiwasi.
Likazanie kwa hamu, ujitenge tambikoni, kuinama si haramu, usakapo mvunguni. Lifanye kwa moyo mwema, mtima sitie wingu, ela ngoa ni unyama, chunga hikutie pingu. Ideue kukuchoma, yasikupate machungu, lake apatalo jema ni jala yake Mungu. Mwandishi hapa Kiswahili umekitumia kweli kweli. Labda kwa hisani ya mtazamaji.
Naam,
Naam.
anasema lisikutie goa. Goa ni wivu, na tumetaja haya kwenye dakika kadhaa zilizopita kwamba lisikutie goa, usianze kuona wivu, ni kwamba hukulifanya.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Katika ubeti wa pili hapa ningependa kugusia kidogo. Umesema lifanye kipagilio, liende mtawalia, usirukie vikio ukadhani wafugia.
Mhm.
Vikio ni kama vile vipadio vya ngazi, kwamba usirukie.
Naam. Mhm.
Hii ina maana gani? Ulifanye kwa utaratibu, usiwe na haraka, na kama tunavyosema siku moja utafanikiwa. Ngazi sio vipadio, tahadhari kushukia. Ngazi ambayo vile vikio vimevujika, kushukia ni hatari ama kupadia.
Naam.
Kwa vyovyote vile, kupadia pia ni hatari. Kwa sababu ukisema uitumie ama uruke zile vikio, hatari ni kwamba unaweza anguka. Kwa hivyo ndio tunasema lifanye kipagilio, isiwe kufanya sio ubaki waning'inia. Kwa hivyo usitafute njia za mkato.
Aha.
Hata kama saa hii kuna mateso, unapata mateso, usifikirie kufanya njia za mkato ndio uyafikie yale unatafuta. Enda polepole, taratibu, pada kwa vikio vya ngazi, polepole, Mungu anajua wakati. Naam.
Diwani hii imejaa ushauri, lakini unajua kuna kizazi, mtu akiwa kijana pale baada tu ya kubalehe huwa anasema mimi usini advice.
Ni kweli.
Sasa walivyo hivyo, yeye mimi usini advice.
Ni watoto wetu walivyo hivyo siku hizi.
Sasa hiki kitabu kimejaa mawaidha. Labda kuna hili swali ya kwamba mtu hata akikomaa vipi anahitaji ushauri, ama kuna umri fulani ukifika, unasema yenyewe mimi nimetosheka na ushauri.
Hapana, ni kweli. Kila mtu anahitaji ushauri. Na hakuna yule ambaye anapata ushauri anajitosheleza.
Hata ukikomaa,
Hata ukikoma, hata wazee kama sisi.
hata wewe unahitaji ushauri.
Unaona sasa hii mimi ni mzee. Ni kwamba tunasema kuna msemo unaosema kinyozi hajinyoi.
Naam.
Kinyozi hajinyoi. Na hakuna mtu ambaye anaweza kuwa 100% yuko sawa. Kuna mambo unayojua na kuna mengine hujui, lakini mwenzako ajua. Kwa hivyo kila kitu ambacho unafanya, kuna mwingine ambaye anajua njia mzuri zaidi ya kukifanya. Kwa hivyo kila mtu anahitaji ushauri.
Na wale wa mimi usini advice.
Hao sasa tutafanya kazi yetu, hata wakituambia sisi tutawashauri. Sasa tuwaachie. Napokupa ushauri ni juu yako uchukue. Ukikataa kuchukua, baadaye dunia inaweza kukufunza na ikuonyeshe kwamba pale ulikosea, ulishauriwa, hukusikia.